Bebi wako hata sijawahi.
Yaani ni wewe hapo.
Mapozi zero.
Mapoza ya Mr. Vurugu. Inasemekana kwamba hii miti unavyoizunguka hivi, sasa kama nakumbuka vizuri maelekezo niliyopatiwa na guide, lakini kwamba ukiizunguka hivi, yani kuzunguka mita moja moja ndio unahesabu mara na miaka 10. Kwa hiyo kama ukizunguka hivi ukajikuta na mita 6, maana kwamba na miaka 60 huo mti. Kwa hiyo hii miti ya asili inakuwa lakini kwa udogo sana, yani taratibu, lakini inakuwa ni imara sana pia.
Inakuwa taratibu.
Miti mizuri sana. Mungu ni fundi eh?
Fupi sana. Mirefu, meupe, imenyooka.
Angalia huko bondeni kulivyo.
Alafu inaotiana kwa ukaribu na yenyewe. Inakaribiana.
Lakini jambo lingine kwamba haikai karibu na miti mingine. Yaani ndio maana unaona ilipo yenyewe, yenyewe. Hakuna miti mingine ambayo imeibana bana.
Imeibanabana.
Kwa hiyo inawezekana ikawa ina push maadui.
Ina ubinafsi.
Ina ubinafsi inawezekana pia.
Jina ndio umesema umesahau.
Jina nimesahau. Lakini nitakumbuka nitakwambia. Nimekuacha. Ndio. Na kila hichi kingo, hichi chungu hiki. Hii ni taarifa ya kwamba tunakaribia kwenye mzimu wa Mavoga. Mavoga wa spirit ambayo ndo tunakaribia, kwa ndo tunaelekea hapa.
Oh, hiyo Mavoga imetokana na nini?
Mavoga ni inasemekana ni mzimu wa mtu wa kabila la Kizaramo, Mpwani. Ndio maana watu wa Pwani, Wazaramo na Wakwere walikuwa wanapenda kuja huku kufanya ibada. Ukifika kule nitakuonyesha namna gani walikuwa wanafanya ibada, utaona na baadhi ya vitu vyao kama madhabahu yao ilipo.
Mbaya mambo yapo kweli.
Yes, yapo. Yaani wewe ukiwa huna wenzako wanayo. Na mpaka sasa hivi kuna wengine wanakuja, japo wanakuja utaratibu umekuwa mgumu kidogo kwa sababu ya vibali na nini. Mpenzi wangu,
Naogopa kwenda huko.
unaogopa eh? Na unaogopa na wenyewe ni kitu kizuri pia. Ni kitu kizuri pia. Madhabahu iko kule
Kule kwa kule mbele.
kwa kule mbele.
Alafu kule kama ni kama kuna njia. Mbona yale matundu kwa ndani hivi?
Ni kama kuna njia lakini sikuwahi kufika na kimsingi haturuhusiwi kufika.
Kama ndaki hivi.
Na kimsingi haturuhusiwi kufika kabisa. Lakini hili ndio pango la mzimu ya Mavoga ambao linapatikana ndani ya hifadhi ya PUGU KAZIMZUMBWE. Wazaramo na watu wa pwani wanakuja kwa ajili ya kufanya ibada zao. Kama unavyoona hizi chupa, kuni na nini. Ngozi, maana kwamba walichinja, wakapika, wakafanya vitu vyao wanavyoweza kufanya na kufanya ibada yao nzuri, wakamaliza. Naomba tuondoke.
Tuondoke, panatisha. Panatisha huku.
Yes. Hizi chupa sijui ni aina gani, yani hazieleweki ni chupa aina gani.
Nahisi nini?
Vipi?
Nimechoka.
Umechoka?
Choka kidogo.
Haujanikumbusha tungepanda na chocolate. Huwa napendea sana chocolate. Alafu nimekuja nazo. Lakini sasa sijapanda nazo. Na kufika chini nitakupatia basi.
Ni yako niteseke tu.
Sasa ni yani unajifunza kuwa mvumilivu. Yaani hii kitu tunachokifanya hapa mpenzi wangu ni ile hali ya kwamba sipo duniani tena. Kwa hiyo zile changamoto ndogo ndogo ambazo zinaweza kujitokeza, unaweza kuzikabili. Unaweza kufight na zikaeleweka. Ile na nini niliyokuambia kwamba imebambiana au imekunjana, ambao wazinifu wanaitumia kwa ajili ya kufanya matambiko ya kunasiana, inakuwa hivi mpugupugu. Unaona ilivyoingiliana? Kwamba ili mpone nyie mwachiane, lazima mtu aje kufungua ile kamba huku au la huu ufe. Sasa utakufa mwaka gani?
Na inavyoonekana ni kama imekufa hivi.
Ni kama imekufa. Ndio mzima wake, ndio mzima. Utaona hiki daraja mtoni. Sasa utaona kidaraja hiki?
Yaani unachoka lakini ukifika mahali unakuta sehemu nzuri, ule mchoko unaisha.
Una enjoy.
Ukishavuka hapo unaanza kuugulia tena maumivu.
Alafu yake na maumivu.
Kabisa unaweza ukanywa.
Baby, unakunywa maji?
Yes, unaweza ukanywa na ni salama kabisa. Si maji ya mtu anashuka chini huko. Yaani?
Ah, ndio ule mto kule.
Yes. Ndio nawe.
Nimechoka.
Umechoka? Basi toa viatu nikunawishe miguu.
Bora ufanye hivyo.
Naona umepauka. Umepauka sana mpenzi wangu.
Ah, ukinimwagia maji ya baridi nasikia raha.
Unasikia raha eh?
Kidogo mwili unapata nguvu. Na nilikuwa nimepauka kweli.
Pauka umepauka.
Kwanza nimetoka kukata mpunga kule kwetu kule.
Tabora huko.
Vipi?
Ah, majani ndo yananigusa yananisumbua.
Ah, okay. Sasa nikaogopa. Najua matishedo kapita.
Hapana. Majani yanasumbua.
Yanaumiza. Tufanye tuondoke, afu kuna siafu hivi.
Kuna siafu eh?
Tufanye haraka tuondoke, asije wakakufikia.
Eh. Sawa. Ah, tunaondoka sasa hivi.
Ah, maji ya baridi.
Hadi.
Ah, dira. Nasikia amani.
Yes. Sasa hapa nikubebee viatu maana
Nimwagie hapa.
wapi? Ah. Hapa viatu kivaa vinateleza.
Kuna tembea peko?
Vaa.
Ah, okay. Huku miti imefungana.
Hadi ndo nature yenyewe.
Sasa kwa nini hawaikati bibi?
Eh, ndo asili. Ndo asili yake. Mtazama hii jongoo.
Jongoo mkubwa.
Bonge moja la jongoo. Mungu fundi sana.
Kaka zake katulia mwenyewe. Yuko hai mbona kama amekufa?
Yes. Yuko hai huyo. Au nikupatie?
Ah! Ah, wewe.
Miti imekula chumvi kweli kweli.
Uko vizuri?
Yaani maji ya gaa. Nenda utu basi mtoto wangu.
Hapana.
Taki.
Ah, maji mimi naogopa.
Ah.
Yes, bwana.
Ni maji salama sana.
Siamini kama yako salama.
Mpenzi wangu. Hongera sana. Tunakaribia kumaliza hapa.
Afadhali kile tumetembea kumbe si masaa 3 yameisha.
Eh. Masaa 3, saa la 6 hivi.
Tunazunguka. Tulitoka saa ngapi nyumbani? Tule camp saa 1.
Tumetoka camp saa 1 tumetoka camp, sasa hivi saa ngapi? Angalia saa 6 na robo.
Saa 6 na robo. Tumetembea.
Ila umejitahidi kuvumilia njaa.
Usiku nataka niwe hivi.
Eh, jana usiku unaniambia nimekupa raha sana utanenepa. Kwa hiyo nakufanyisha mazoezi katika hali ya utalii.
Ili nikonde.
Sio ukonde, unabaki kwenye fiti. Unabaki kwenye fiti yako.
Okay, lakini nimeenjoy.
Umeenjoy eh? Okay.
Sijajutia. Mama! Baby hatufiki tu.
Sasa. Tunafika sasa tunamaliza.
Ili mto ndo yale maji ilikuwa tunaona na Mungu wangu. Umekuwa kama tumbili.
Hii utotoni hizi ndio tulikuwa tunachezea hizi. Nakuja mnaning'inia.
Haogopi kikatika.
Haiwezi katika, mpukupuku ni imara sana.
Imefungamana.
Unaona mpukupuku ulivyo mnene huo?
Imefungamana. Cheki mpaka kule imeenda hivyo.
Yeah.
Wewe acha utani huo. Unyenyuka bana utadondoka.
Ah. Ah. Hapo unakuja. Ah, ah. Ah, ah.
Utakuja kuniua wewe.
Ah, nakulinda. Kuna raha sana kikweli. Yaani ukija huku unaona feel na chani. Angalia huu mpukupuku ulivyo. Hadi raha iliyoje.
Umekuwa.
Nikubebe ukae hapa.
Hapana.
Nikupige picha. Nikubebe nakaa hapa na kupiga picha.
Napanda mwenyewe.
Uweze kupanda mwenyewe.
Napanda mwenyewe.
Haya, panda tuone.
Nikipanda.
Ukipanda nakupa zawadi ya pili. Sasa kuna zawadi ya kwanza kupanda mlima ukafika kileleni.
Napanda, napanda.
Mbele si. Sasa hapo ndo umepanda kweli? Mimi nimekwambia hapo.
Ah, hapo parefu bana.
Hapo parefu. Hata hivyo umejitahidi. Unaona?
Hapo panatosha.
Katosha. Sasa shuka. Shuka tuondoke.
Oh.
Na enjoy huu msitu mpaka utukome. Baki nyuma jamani. Nataka nikuache.
Nimechoka, tufike. Naona mto hilo bwana naliona, lakini nashangaa tunalizunguka tu hata tufike.
Hata tufike.
Tunakuna njia kweli hapa jamani.
Njia ipo ya.
Tunapita hapa.
Ndio maana ushoba ndio njia ndio tunapita hivi. Kuna raha yake, yani unakumbuka kijijini kwenu kabisa. Wakati unapita msituni unaenda kuchanja kuni.
Jamani.
Hiyo wanawake wa Kinyamwezi ndio mnachanja kuni. Sasa tunataka sehemu kama hii.
Wanacheza kule. Sasa hapa umekosa tu, umesahau za chocolate. Lakini unapoenda kucheza kule unakuwa na kitu cha kula kula, kama sio kiazi, unachungwa, unaembe.
Sasa
Sasa huku tuko kijijini mjini unakuja na chocolate bite bite.
Sasa tunda hili hapa.
Ndio gani? Haleluya.
Aliwe. Wewe hutaki kula sasa.
Ndio gani hivi?
Kula ni nzuri. Na kutania chakula cha tumbili hiki.
Nataka kuniua. Chakula cha tumbili.
Tumbili wakula ya matunda. Yanakuwa yameiva, yanabadilika rangi.
Yanakuwa ya njano.
Sasa komba ndo anakuja anang'ata hivyo anayadondosha. Komba hawajui kutofautisha yaliyoiva na ambayo hayajaiva.
Okay.
Yeah. Angalia, yani moja mfika. Tanzania tumebarikiwa sana.
Kweli.
Sidondoki.
Nimekumbuka ile michezo ya nyumbani. Twende bana.
Bembea cha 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 cha.
Ile bembea oji kabisa.
Ojiro, bembea la Mungu. Kashafunga. Tunamaliza.
Afadhali tumefika barabarani.
Yes. Sikia tumbili hao.
Tumbili hao. Sija kanidondokea kichwani.
Na wanavyopenda michezo wale, anaweza kuja kuvuta nywele.
Mungu wangu ataniua.
Wale wanapenda sana michezo. Wanaweza kaja kuvuta nywele kabisa, mzimu wa mavoga.
Mzimu wa mavoga.
Ndio tunapotoka huko. Uumbaji wa Mungu.
Hii barabara kama unaenda Tabora.
Barabara nzuri.
Nzuri sana.
Wakati wa kuondoka tutapita barabara hii. Hatutapita tena ile njia tuliyopita jana.
Afadhali kabisa.
Haya. Oh, yes. Badilisha pose. Ah, badilisha tena. Ah. Hiyo pose. Ah, badilisha.
Jamani mimi sijui mapozi.
Kama unaruka?
Mimi siwezi.
Jitahidi bwana.